Nayo.
Watu wa Instagram wanakuingilisha ingia live, wanakuburugia hapo wanakusifunika.
Afu wewe Diva, acha kutishatisha watu. Hichi kisauti chako kama panya hichi.
Hakuna atakayekuja kukusaidia
Nani anataka kusaidiwa? Mbona unaondoka live? Ushaona watu wanapungua wanakuja huku.
kwa sababu hata mwanzo nimekupeleka mahakamani, hakuna aliyekusaidia.
Baki hapo. Mahakama gani unanipeleka, unanibeba, unanifuata na guta?
Kimbilia kwa Zuchu, Zuchu mwenyewe hataki hata mazoea na wewe.
Wewe mbona unamuingiza Zuchu?
Kisha kusahau yako ya kusumbua
Achana na Zuchu, vya Zuchu na vyangu havikuhusu. Mwenzio yeye aliandika kama wewe ulivyoandika. Mimi simwogopi huyo Zula, simwogopi bosi wako. Mimi mwanzo nilikuwa nakula nao sahani moja, chips ya keka na kata kipande.
na wema wote ongea na wewe kila, yani wewe tu my dear,
Wewe unaweza? Unajua anachokitengeneza hapa nini Duli? Anajaribu kuonyesha watu kama mimi kila mtu nagombana naye.
sheria usifikiri,
Kwa nini nyinyi msigombane na mtu mwingine mnagombana na mimi? Si mnajua upepo mkiutaka mnaupata. Basi nawapa.
yani mimi nakomaa
Yaani wewe nani unakomaa na umeshakomaa, unakomaa leo, ushakomaa kitambo mama.
Diva huyu don't anywhere, sio Diva yule tena.
Eti Diva yupe sasa umjui pia Gigi.
Ndio maana maelezo pale nimeandika kama mtangazaji na kama mjasiriamali na miliki
Wewe Gigi ulionaye kichwani sio Gigi mimi. Unajasiria mali gani wewe? Wewe unalima mpunga na nani na matango kama Nicole, una ujasiria mali gani wewe?
sababu this is
Wewe una ujasiria upi? Wewe ni Nicole, unajasiri nini?
going to court. Ni mwanzo siogopi chochote kwenye simamia haki.
Yeah. Nani anaogopa lolote? Simamia haki.
Jamani, msikubali
Asa haki isije kukuakua. Kwanza unachosema sijui serikali ya Tanzania hairuhusu watu kubuliana.
na
Wewe kwenda kumbuli mtoto wangu, wewe leba unapajua.
vibaya eti
Wewe babake alikukataza, wewe shangazi yake.
nime take action
Umeteke action gani? Take hadi moto. Nunua expiring ili next time.
wazi wazi.
By the way niwape umbea.
Sasa mimi nilikuwa nimwonyeshe video yako tu, hata maelezo sijapewa.
Hebu mtoe kwanza, sauti yake inakata kama mbu. Ana viewers, ana viewers, ana viewers, acha nimuendelee. Una viewers, una viewers, acha nikupe maneno sasa. Una viewers, una viewers, acha nikupe maneno. Wewe mtoto sikiliza. Hem, ngoja, nataka wanisikie mashabiki zake na wangu pia. Wewe umesemaje? Umeteki nini? Action. Mwanzo mimi nimeteki trailer kabisa. Action ikianza wewe ulali. Si unajua moto umeungua ndani, sasa kinaenda kuungua kichwa chako eh? Sijui kama yani he moto. Umenielewa wewe? Kwa kama wewe moto umewaka ndani, sasa hivi ndio kuwaka kichwa. Umesuka nywele za ndani ya wigi lakini hakikisha hata zimetubuka tubuka zimefungwa, maana baby zitafungana, naenda kuzifunga hizo nywele. Alafu wewe unayemtisha unamjua? Unachambaje mtu uko live tu unaekagiza mchana huu mtu jamani, kimwanga kama hiki cha Mwenyezi Mungu cha Allah cha bure, kifilter cha haja. Unatuwekea sijui mashuka umeziba uso. Njoo uchambe mtu aone sura yako inachamba, unataka kiki. Iko hivi. Unajua hii ndio ya mwisho eh? Unafanya hivyo ili utrend, unataka hivyo watu wakuogope, wewe sijui Diva ni mtu fulani. Kwanza ukae sehemu ya dola 2500 pale kwa Kimambo. Pale hakuna apartment ya dola 2500, mwisho 600,000. Na anadaiwa baby. Si unajua anadaiwa? Deni lako ni kubwa, unatafuta mimi nije nipeleke polisi nikulipie kodi. We mimi sina hela we mtoto, we njoo taratibu. Mimi mtoto yule msema ndo namlea huku. Yaani hiyo kodi yako mimi yeye kwangu ni ada ya mwaka mzima, sijui miezi 6. Wewe una kichaa. Baby wewe bipolar by no. Alafu unamthreat unamjua. Sema ubila mimi utaongelewa na nani? Eh? Unajua Diamond mwenyewe amekupa kazi baada ya kumsema sana ile unamuona akaona ngoja akuheshimisha akunyoshe, akuweke pale alafu anakulipa. Cheki unavyoona aibu. Kipindi chako ndo kipindi ambacho yani kila siku wewe ungekuwa mbishanaji kweli, una mdomo ungebishana na Bushoke. Wewe unajua mapenzi, ungebishana na Bushoke ambaye baada ya kukuchamba kaenda kumvesha mtu pete, ndio ujue wewe kakuvesha nani pete, umevuliwa pete. Oh, mtoto wangu, mtoto wangu. Wewe Maila anakuhusu nini? Uliolewa na ule kaka anaitwa nani? Shehe. Shehe kakuoa, umedumu kwenye ndoa winji winji. Hata mtoto akukutemesha mate, hata kusema unakopa unatembea nalo Insta live huku analo. Ila shehe sasa hivi kawa kule. Mitoto anaibaluza kama photocopy. Kama atapisha chat papa papa. Wewe tafuta kizazi, achana na mimi. Mimi nitakustress. Yaani achana na mwanangu, achana na maisha yangu mimi na mama yangu. Kama baba yangu alinikataa ni kesi ya mama yangu na baba yangu baby. Kama mimi Moje kamkataa Maila, hiyo ni kesi ya mimi na Moje. Huyu Maila haimuhusu. My friend, dear friend, the old guy, old lady. My old lady. I bipolar ni no. Alafu kingine usichokijua, the ajali uliipata. Nyie kuna ajali alipata tunafanya Clouds, alipiga ubongo. Kwa kuna muda yule mzee anajiita Beyonce. Na umwambii kitu baba. Sasa mimi nataka nimuonyeshe namjua. Baby, kuna muda mwenzio I'm Beyonce. Kuna mtu anajiita Loveness. Sijui unanielewa huyo mtu. Kuna muda yeye ni Diva the Boss. Kuna time ikifika yeye anaitwa Giselle. Ah, wewe huyo kiboko bwana unataka kubishana na chizi. Sasa mimi si chizi. Tunazidiana. Kuna muda kwa mimi like I'm so Beyonce. Interview ile nilikata nikasema kishepu kama Kagigi. Anasema shape yake kama Kim Kardashian. Wewe huyo mtu mimi wa kubishana naye au mtaka tuane akili? We mtu akaanza kaamua sasa hivi akasema yeye ni Beyonce na mkiingilia mnapigwa. Kuna muda anaweza akaja akasema mimi naitwa Giselle.
Mimi Giselle naimjua Tanzania ni mtoto mmoja tu wa shoga yangu mzuri hata anaitwa Black China. Ndio Giselle. Huyu Giselle, Giselle, Diesel sijui nani. Akitoka hapa jakaa anaitwa Loveness. We Loveness, we Loveness tunamjua sisi mwenyewe ni kwanza ana kitonge hivi. Ukimwona kama mwanaume anatetea nchi huko, mdada akwambia hata manyonyo ana. Huyo ndo Love tunamjua. We Loveness gani? We Loveness hiyo. Mara atatoka hapo Beyonce. Baby, kama ni muunganisho yule kaka ile interview yake yule shehe. Kuna muda muelewi pia mkeo aliona tadata siku asiakaitwa yeye Jay-Z. Wewe ataanza kwambia Jay-Z come over. Come over here, Jay-Z. Listen to me, my dear friend. If you want to come to the social battle, make sure your mental health is good. Make sure you have some advices. Unashauriwa cha kufanya. He? We Loveness alokuwepo ni wajua kali tu. Mtoto Jojo, mtoto Lito Lito, mtoto akinenepa kakonda, mtoto bado anapendeza. We Loveness yupi? Lamata zinashatutambulisha Loveness ni mmoja. We Loveness gani? Atokea hapa anakwambiaje? I'm the boss, nika 2 5 5 2 2 $2,500 USD apartment ila expired hauna. Nyie, mimi naongea kwa ushahidi. Mimi sikai wala hata milioni ila na expired extinguisher. Hii hapa. Twende tukaangalie. Hii hapa. Mlangoni expire extinguisher. Nikununulie weke kwako. Shenzi, una expire extinguisher utakubishana nami unaweza? Hii hapa. Umeona? Hii hapa. Umeona? Mambo, apartment za bei hii mlangoni mpaka ina vumbi. Nyumba hizi kungua hii. X fire extinguisher ndio hii tunaongelea hii X fire. Umeona? Fire extinguisher. X fire extinguisher. Na sio mimi tu. Kila apartment zipo. Sasa wewe abego, wewe uko which world of you? Rent dola 2,500. Wewe unajua bwi translate hapo milioni 7 fulani ilochangamka baby. Alafu wewe una extinguisher unalia. Sasa kimambo anakudai kodi ya nini? Alafu mbona hapo umepunguziwa, umepewa chumba cha 200,000 kwa 150,000, unadanganya watu, mimi najua. Sasa utaka nikuongelee nikusambaze hii hapa. Sababu umezoea kuwachafua, anakuchafua nani? Unajichafua mwenyewe kwa uongo. You are too fake. Hadi the only fake can't even type on you. Eh? Unakuja extinguisher ni kitu cha kusema huna. Alafu una mwanasheria. Mwanasheria yako kabla hajaenda mbele akununulia extinguisher kwanza. Msije mkatingishika huku na fire ex, yani nikawapa fire alafu hamwezi kunizima. Hamna fire extinguisher, nataka kuwasha moto. Wewe moto umekushinda kwako, utaweza wa huku Goba? Yo, ulianza kunichokonoa, oh, watu wa Goba mnakaa nyumba bei rahisi. Kwa sababu kila nikipa snap kwangu, mtoto kaa niko South, hebu wewe naonyesha nyumba yangu. Alafu onyesha na kwako palipoungua basi. So unachukua chukua apartment. Na mengine tawaingiza swataka. Umeona hizi? Hapa ndo nakaa, mtoto anachola tu yule. Mtoto anakula chips, mtoto anachola. My life is better. Twende balcony. Sitaki mtoto wangu asikie maneno mazito kidogo. Sasa wewe uliyekwenda huko, cheki, sio South hapa Abduli waambie. Hapa sio South. Hapa nyumbani kwangu. Nalipa kodi na haifiki dola 1,000. Wewe na expect tingisha fire tingisha moto ukija mimi nawe kuzima. Habari jirani. Sasa wewe nani ukanichanganya mimi ubongo? Unajua unapouchanganya ubongo pia baby utakuchanganya. Alafu kuna watu ushazoea ukiwatisha nakuja dadiva, sisi tusamee dadiva. Wewe sio dada, mama yangu, bibi yangu, bibi yake Maira, nisikize bibi yangu eh. Mimi unacheka. Usicheke, tunaongea na bibi mmoja hivi. Unajua utu uzima nao ukizidi. Mamangu mmoja kuna muda ameshafika umri anasahau vitu. Ukubwa mama. Kwa hata wewe ni mtu mzima. Sasa nikwambie ukweli. Katika vitu ulivyokosea, ungenitukana mimi peke yangu, sio kuniingizia hichi kiumbe kilichokaa pale kinakula chips huku kinachora.